Pasina shaka ubuheri wa afya ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kuweza kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, na hapo utakuwa nami Akida Kilango. Ni kusihi uniazime dakika zako 30 niweze kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Baada ya Yanga kuibamiza TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mabao 3-1 katika mchezo uliopigwa jana katika dimba la Benjamin Mkapa, hatimaye uongozi wa klabu hiyo umeweza kuwashukuru mashabiki wa klabu hiyo kupitia kwa makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji. Na kwa taarifa hiyo tuweze kujiunga na Arafat Haji ambaye anatufahamisha juu ya idadi ya wanachama ambao waliingia katika uwanja huo wakiwa ni takriban 42,000.
Kwa kipekee kabisa ni wapongeze zaidi wale mashabiki 42,000 waliofika uwanjani jana kuhakikisha wanatoa hamasa ya moja kwa moja kwa wachezaji wao katika vita ile dhidi ya TP Mazembe na kuhakikisha wanalipatia taifa mafanikio, wanaipatia timu yao mafanikio na tunapata matokeo ambayo yanatuweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika hatua za robo fainali za mashindano haya ya kombe la shirikisho la CAF. Ikumbukwe siku moja kabla ya mchezo niliandika katika mitandao ya kijamii kwamba tunapokwenda kwenye mchezo huu Yanga tuna majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni kwenda kuhakikisha tunapata ushindi, lakini jukumu la pili ni kwenda kuhakikisha tunalitoa taifa katika aibu ambayo ililikumba kwa kupoteza michezo katika mashindano haya kwa timu zingine ambazo zinashiriki mashindano haya, na hatimaye yote mawili Yanga tumeweza kuyafanikisha kwa faida na maslahi mapana ya Tanzania, lakini hatukutaka kumwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ile ahadi ambayo aliitoa, iwapo itatokea timu ya Tanzania itapata magoli, basi yeye atatoa goli moja shilingi milioni 5. Na kwa siku ya jana tulitekeleza ahadi yake vizuri sana Mheshimiwa Rais, na ile ilikuwa ni zawadi kwake kwa imani kubwa ambayo ameionyesha, lakini pia mapenzi yake makubwa katika kuona timu zake za Tanzania zinafanikiwa katika mashindano ya kimataifa.
Wakati huo huo, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema baada ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe sasa wanaelekeza nguvu kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumatano hii uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya KMC.
Ili tuweze kushiriki tena mashindano haya ya kimataifa ni lazima tumalize ligi tukiwa mabingwa, lakini sisi ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya ya ligi kuu ya NBC Premier League ama ligi kuu ya NBC. Dhamira yetu na malengo yetu mwaka huu ni kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu huu, na kwetu kila mchezo ni mchezo wa ubingwa. Jana baada tu ya kumaliza mchezo wa kimataifa tulizungumza na wachezaji wetu tukawaambia sherehe imeishia pale, tunarudi tena kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa kesho kutwa Jumatano dhidi ya KMC. Vita tuliyoimaliza jana, ari, hamasa na nguvu tuliyoitumia jana katika kuhakikisha tunapata ushindi, sasa inahamia katika mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya KMC Jumatano. Kwa hiyo jana wananchi walijitokeza wengi sana kuujaza uwanja. Ninaamini na nina imani kwa wananchi hawa wa Yanga, mechi ya Jumatano haitakuwa tofauti, watajitokeza kwa wingi. Tutakwenda kuongeza hamasa kubwa sana kuwepo uwanjani kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wetu na wao waweze kuipambania timu yao na kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu kabla ya kusafiri kuelekea Mali kucheza mchezo wetu wa tatu wa kimataifa.
Huko mkoani Lindi, mashabiki wa Yanga wameeleza furaha yao ya ushindi mnono dhidi ya kunguru mweusi wa Lubumbashi TP Mazembe.
Jana nimesikia furaha sana tena sana, yaani sana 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 kufunga Mazembe, nimefurahia sana. Yaani Yanga, kwa Yanga sasa hivi natamani sana ifike mbele, yaani mbali zaidi ya makundi, na naamini kwamba Yanga makundi anatoboa bila wasiwasi. Yaani naamini sana kwamba Yanga makundi anatoboa bila wasiwasi. Maana Mazembe hakuna kitu pale, liko na draw naye hadi kwako huko.
Kwa mechi ya jana nimefurahi tena, nimefurahi sana kwa sababu tumeweka rekodi katika Tanzania hii, hakuna klabu ambayo imeweza kumfunga TP Mazembe akiwa nyumbani. Sio nyumbani tu, hata kwao Kongo. Lakini Yanga jana tumeweza kumfunga TP Mazembe. Kwa hilo nimefurahi sana. Matumaini yangu maana na matumaini ya klabu, Tutafanya vizuri, inawezekana Mwenyezi Mungu akituwezesha, akitujalia tufike hadi fainali kutokana na timu tunayo, kwa sababu mwaka huu sisi kikosi tunacho, kwa sababu anatoka mtu anaingia mtu.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga ambaye ni shabiki wa Yanga amesema ushindi dhidi ya TP Mazembe unatoa matumaini kwa timu hiyo kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku akiwaasa mashabiki wa Simba kutokata tamaa kutokana na kufungwa na Raja Casablanca ya Morocco.
Tumeshuhudia juzi Simba wamecheza na Raja Casablanca, wamefungwa Simba goli 3, lakini lazima tuseme ukweli kwamba Raja ni timu kubwa sana. Mimi binafsi sikutarajia kama tungeweza kufanya maajabu hayo, lakini ukiangalia mpira wa Simba na kuna tulichojifunza, sio tu kufungwa, lakini kuna Simba walichojifunza kutoka kwa Raja Casablanca, na nadhani tunaweza kurekebisha makosa tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunasonga mbele, lakini kubwa zaidi jana Dar es Salaam Young African wamecheza mpira mzuri sana, mpira wa kujiamini, lakini mpira ambao unaona kabisa kwamba hawa watu kuna kitu wanakitafuta. Tumeondoa ule unyonge na uoga ambao tulikuwa nao huko nyuma wa kufikiri kwamba timu yenye jina kubwa haifungiki. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni kati ya watu ambao walipokea kwa furaha sana matokeo ya jana ya timu ya Yanga kushinda kwa goli 3-1. Ukweli wamecheza mpira mzuri sana. Huu ni ushindi wa Watanzania, na kilichofurahisha ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka mezani pesa ambayo kuichukua ni juhudi yako tu. Wale wako walioshindwa kuchukua, lakini Dar es Salaam Young Africa imechukua milioni zetu 15. Mimi nawapongeza sana. Inawezekana Yanga wakafika robo finali, wakafika nusu finali. Kwa sababu gani? Mpira uliochezwa jana na Yanga, tunachohitaji sisi ni kimoja tu. Moja, spirit, kuendelea na ile nguvu ya kwamba tunaweza kushinda. Lakini pili, kujua kwamba mpira ni mbinu za uwanjani, ujuzi, tuache kutegemea tegemea vitu vingine ambavyo haviwezi kutusaidia katika mpira.
Ni wananchi hao wakitamba mara baada ya kupata ushindi katika mchezo wao siku ya jana. Tugeukie sasa klabu ya soka ya Simba baada ya kufungwa magoli 3-0 na Raja Casablanca ya Morocco kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Timu ya Simba iko tayari kwa mchezo wa kesho wa Mzizima Derby dhidi ya Azam FC katika ligi kuu ya NBC.
Maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC yameshaanza ama yalishaanza tangu kumaliza mchezo wetu wa mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca moja kwa moja, kwa sababu muda haukuwepo, tukarejea kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi na tumefanya mazoezi siku ya jana na leo, na tuko tayari kwa ajili ya kesho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika mchezo wetu huo hakuna mchezaji ambaye atakosekana. Nyota wetu wote ambao walicheza mchezo dhidi ya Raja Casablanca wote wako vizuri. Tutaendelea tu kumkosa Augustine Okrah, lakini wengine wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba hapo kesho. Mashabiki wa Simba, mimi niwaambie tu kwamba tunafahamu ni kwa namna gani tumeumia weekend hii. Nafahamu ni kwa namna gani tumepatwa na majonzi makubwa weekend hii, na nafahamu ni kwa namna gani tumeteseka mioyo weekend hii, lakini yote kwa yote hayo yameshapita, na huo ndiyo mpira wa miguu. Una matokeo ya kufurahisha na una matokeo ya kuumiza. Kwa hiyo weekend hii tumeumia. Nini kinafanyika baada ya kuumia? Ni kunyanyuka na kusonga mbele.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amesema licha ya kupoteza mechi mbili za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya ya Guinea na Raja Casablanca ya Morocco, hesabu zao za kuvuka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ziko pale pale.
Iwe iwavyo, tunakwenda kuchukua alama tatu pale. Mchezo ni mgumu kweli kweli. Vipers wameanza kuimarika, wameanza chini, alikula tano, amepata alama moja juzi dhidi ya Horoya. Maana ni kwamba anazidi kupata confidence na anazidi kuongezeka ubora kwenye michuano, lakini as a Simba Sports Club tunahitaji alama tatu za Vipers pale pale nyumbani kwao, na linawezekana. Tumechukua alama tatu Angola, tumechukua alama tatu Malawi, tumewahi kuchukua alama tatu Kongo. Hizi za Uganda Tunazitaka sana. Kwa hiyo tunakwenda Uganda kama ambavyo tuliwahi kushinda katika mataifa mengine, vivyo hivyo tunakwenda kupigania alama tatu pale Uganda. Na baada hapo tunageuka nao ndege moja vijana wa Uganda na kuja kumalizana nao hapa Benjamin Mkapa, na kwa tumekusanya alama 6 insha Allah. Alafu silaha yetu ya mwisho ni dhidi ya Horoya, atake asitake, Benjamin Mkapa anaacha alama 3.
Timu ya Azam FC iko tayari kwa mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC wa Mzizima Derby dhidi ya mnyama Simba utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 jioni.
Tunakwenda kucheza dhidi ya Simba. Tunajua kwamba ni mechi ngumu, ngumu sana kukabiliana nao, na hasa ukizingatia kwamba wametoka kucheza mechi za kimataifa hivi karibuni mbili na hawajapata matokeo mazuri. Tunajua kwamba itakuwa na faida kwao kwa sababu wanatafuta pa kuzindukia, lakini kama haitoshi wamepata nafasi ya kucheza competitive tournament ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa imewatengenezea utimamu zaidi. Lakini uhakikishie kwamba sisi kama Azam FC tumecheza pia mechi za kirafiki mbili, mojawapo ikimhusisha bingwa wa Kombe la Mapinduzi Mlandege. Tumekuwa kwenye fomu nzuri sana, na miongoni mwa michezo yetu ambayo tumecheza ni michezo ambayo ilikuwa na dakika 60 kwenye kila kipindi. Kwa hiyo tactically, technically mwalimu wetu kuna vitu vingi ambavyo amejaribu kuvi-inject tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji. Tunajua umuhimu wa huu mchezo, lakini kubwa zaidi tunajua kwamba tunakabiliana na wapinzani wa aina gani. Simba sio timu rahisi, haijalishi kwamba tuliwafunga kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili itakuwa ni ngumu, na kama ambavyo imethibitika kwenye baadhi ya michezo, tumeona sisi wenyewe tukiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimepitia hicho kipengele. Mechi mbili za away za mwisho ambazo tumecheza tumepoteza dhidi ya Singida na dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo mwingine away dhidi ya Simba. Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tuna uhakika kama Azam Football Club na maandalizi yetu itakwenda kuwa mechi nzuri zaidi ambayo Watanzania wanategemea kuiona.
Ule Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Azam TV ukiwa nami Akida Kilango katika Mshikemshike Viwanjani. Mashabiki wa Simba mkoani Iringa wana imani kwamba timu yao itaifunga Azam FC katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC.
Sisi kama Simba niseme swala la Azam kichapo chake kiko pale pale na ni history, na kwa sababu ni history na hatuwezi tena kuendelea kupoteza mechi kwa sababu ya mechi ambayo tumepoteza juzi. Mimi na imani walimu pamoja na timu wako vizuri kwa ajili ya kuhakikisha wanarudisha morali kupitia Azam. Kwa hiyo Azam atake astake, kichapo kiko pale pale.
Mechi ya kesho bila wasiwasi wowote, tumejiandaa vizuri, tuna imani yale yamepita, tugange yajayo, na tunajipanga vizuri kuhusu mechi ya kesho. Ushindi kama kawaida, kila mtu ashinde mechi za kwake, si tumwangalie nani anashinda.
Mechi ya kwanza sisi tulipoteza dhidi na Azam. Kesho tunarudiana tena kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yaani wasichukulie, na kwanza saa hizi tunasema tushajeruhiwa. Sasa mnyama akishajeruhiwa anaokaa mbele yake ajiazali. Yaani nimeshajeruhiwa saa hizi mara mbili. Nimejeruhiwa ugenini, nimejeruhiwa nyumbani. Kwa hiyo huyu anaoingia kesho huyu, alo ataomba ardhi ipasuke azame. Kesho mimi yule nampiga kama ngoma. Yaani yule kesho mimi napiga kama ngoma. Kwa hiyo wana Simba najua tunapitia kwenye wakati mgumu mechi mbili tatu, lakini hakuna kitu chenye urahisi.
Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema kikosi chao kimejiandaa vizuri kucheza na Yanga Jumatano hii kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC ambayo amekiri itakuwa ngumu na yenye ushindani mkubwa.
Ni mechi ambayo ilikuwa kwenye ratiba na tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba baada ya mechi ya Ruvu tarehe 5, kwa sababu ndo mechi ya mwisho tulicheza, ambao tunakwenda kucheza mechi nyingine tarehe 22, tulisema kwamba ratiba inayofuata tunakwenda kucheza dhidi ya Yanga Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo kuanzia tarehe 5, tarehe 8 na kuendelea mpaka sasa tumekuwa na maandalizi.
Kocha mkuu Thierry Hitimana amefanyia kazi kwa 100% yale mapungufu ambayo yalionekana katika michezo kadhaa, kwa sababu KMC mechi ya mwisho kushinda ilikuwa ni tarehe 22 Disemba, mechi ya ligi tarehe 22 Disemba dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo tulishinda michezo miwili mfululizo, Coast pamoja na Polisi, kwa maana ile duru ya pili. Kwa hiyo kuanzia pale hatukuwa na matokeo rafiki, na wachezaji wetu takribani wote ambao walikuwa na majeraha wamesharejea, wapo kamili. Kwa hiyo wana Kinondoni, nawaambia kwamba mechi yetu itakuwa ni ngumu sana, mechi ya Yanga. Yaani haitakuwa mechi ya kitoto kama ambavyo tunacheza mechi nyingine.
Mashindano ya majeshi ya ulinzi na usalama nchini BAMATA yanayofanyika mkoani Mtwara yanatarajia kumalizika kesho kama anavyoripoti John Kasembe.
Mashindano hayo yaliyoshirikisha ngome 7 yamefanyika kwa takriban siku 11. Afisa habari wa majeshi ameeleza maandalizi ya kilele hicho.
Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru kwa mashindano yajayo na michezo yote ya kimataifa ijayo. Tunategemea kwa Watanzania sasa wataona vipaji vipya kwa upande wa michezo ya Jumuiya ya Madola. Na ukiachana michezo hiyo tu ni kwamba sasa hivi BAMATA inaenda kubadilika. Inaenda kubadilika kwa mantiki kwamba sasa hivi vipaji ambavyo vimepatikana sasa hivi kwenye michuano hii ya 2023 tunahakikisha kwamba vinaenda kutumika kwa maslahi mapana ya taifa.
Katika mashindano hayo michezo mbalimbali ilishindaniwa na baadhi ya viongozi wa michezo hiyo wakaeleza mafanikio yao.
Bondia kama Yusuf Changalawe, bondia kama Kasim Bundike wameonyesha mchezo mzuri na wameonyesha kweli wanastahili kuwepo katika timu ya taifa. Na katika upande mzima wa kuibua vipaji, kuna bondia ambaye ametokea magereza, amempiga bondia ambaye alikwenda kuwakilisha taifa katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, nikimaanisha Michael Sendi, na yule kijana mwisho wa mashindano amekuja kutokea kama ndiye bingwa wa haya mashindano.
Watu wote walikuwa wamejiandaa vya kutosha, kwa sababu kila mtu ameweka dhamira ya kushinda. Kila mmoja anasema lazima nishinde. Kwa hiyo ina maana kocha watakuwa tumia akili sana, najua wachezaji wako jinsi unavyo train na jinsi unavyowaambia wakati kwenye ringi wa raundi ya kwanza na raundi ya pili mpaka raundi ya tatu.
Matokeo yetu mwaka huu yamekuwa mazuri, tumechukua mshindi wa pili.
Mimi ni kocha wa judo wa timu ya Jeshi la Magereza, nikiambatana na wachezaji wangu wawili ambao wamewakilisha wenzao, na kulingana na hili kuwakilisha ni jeshi ambalo tumeongoza katika mchezo wa judo, maana sisi ndio jeshi ambalo tumechukua medali nyingi kuliko majeshi yote.
Kitu ambacho nimejifunza mimi kwanza ni nidhamu. Nimeona mabondia wengi sana ni nidhamu kubwa ambayo nimewabeba, kwa sababu faulu nyingi kwanza zilikuwa zinachezwa ila mtu hawezi kurudishia kutokana na nidhamu yake ambayo anayo. Kwa upande wangu ningependa kama Mungu angependa zaidi mwaka mwingine ingekuja kufanyika hapa Mtwara ili mapambano ya mashindano ya majeshi na michezo mingine pia ya kiserikali, kwa sababu fursa nyingi sana zinafunguka Mtwara.
Tamati ya michezo hiyo itafanyika katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe.
Na nikufahamishe tu kwamba utaweza kushuhudia ligi zote hizo kwa kulipia kisimbuzi chako 23,000. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.